You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Na ujue ya kwamba hata wazazi wameanza kufariki, wameanza kuwazika pale Babiloni, na imefika wakati Mungu ameona hao watu wamekaa sana. Deuteronomy verse chapter 6. Mungu anaanza kwa verse 1, chapter 1 verse 6 inasema ya kwamba mumekaa hapa kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu muulize mwenzako umekaa hapo kwa muda mgani? Wana wa Israeli wamekaa kwa muda mrefu mpaka Mungu anaona hii hali sasa ni kama wameona hapa ndio mahali pao. Na so anaanza kuzungumzia, anawaambia kwamba hata kama kuna milima na vilima, haleluya, nitavikausha vyote vimeavyo. Vimeavyo. Nitaifanya mito na maji kuwa visiwa na kuyakausha maziwa ya maji. Bwana asifiwe. Verse 16, nitawaleta vipofu kwa njia wasioijua, katika mapito wasioijua nitawaongoza. Nitafanya giza kuwa nuru mbele yao, na mahali palipopotoka kuwa pamenyoka. Haya nitayatenda, wala sitawaacha. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli, Mungu ameanza kuzungumza sasa. Amesema hata kama kuna vilima na milima nitavifanya viwe tambarare. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba katika hiyo mambo ambayo wana wa Israeli wamekaa, wamevumilia, wameona kama ni kama kwamba sasa hii ni hali yetu, Mungu atafanya njia. Hata kama kuna vipofu wataanza kuona. Bwana asifiwe. Na anasema ya kwamba hata kama kuna giza, haleluya, wasioyajua nitawaongoza. Nitafanya giza kuwa nuru mbele yao. Hata kama kuna giza, nitafanya nuru kuwa mbele yao. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo kama wanadamu saa zingine yanatufanya ama yanafanyika na inakuwa ya kwamba ni kama giza, ni kama mambo ambayo hayaeleweki. Na ukitaka kufika mahali, niseme ya kwamba ni njia inakusaidia kufika. Lakini kukiwa na giza, Bwana asifiwe, kukiwa na giza katika njia zako ama njia yako, je, itakuwa rahisi kufika? Bwana asifiwe. Hapana, si ndio? Na ukiwa kipofu lazima uongozwe, na hata kama kuna shimo hujui kama kuna shimo. Bwana asifiwe. So wana wa Israeli wako katika hiyo hali, lakini Mungu amezungumza, amesema atawatendea. Amen. Atafanya njia, kama kuna vilima ama milima, atavifanya viwe tambarare ama flat. Bwana asifiwe. Anasema kukiwa na valley ama bonde atainua. Haleluya. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa ajili yako na yangu, kwa ajili ya wana wa Israeli. Amen. Kwa sababu anataka tufike mahali ambapo ametuahidi. Kwa sababu anataka nifike, anataka pia ufike katika hatima yako. Haleluya. Lakini njia ikiwa na giza, njia ikiwa na shida ya kupitia, itakuwa ngumu kufika. Bwana asifiwe. Ndio nikaanza kwa kusema ya kwamba njia ikiwa na shida itatugharimu ama itachukua muda mrefu kufika. Bwana asifiwe. Mungu hunyamaza, saa zingine anaangalia. Haleluya. Mungu hunyamaza, huwa anaangalia. Lakini si kumaanisha ya kwamba wakati anaangalia amesahau. Haleluya. Si kumaanisha ya kwamba Mungu wakati ananyamaza hakumbuki kitu.
Lakini Mungu akinyamaza, anatazama, anaona. Haleluya. Ndiposa katika kitabu cha Exodus Mungu kabla Mungu atoe ama wakati anatoa wana wa Israeli katika utumwa katika nchi ya Egypt ama Misri, anawaambia kwamba nimesikia na nimeona. Haleluya. So usidhani hali yako Mungu hajaona. Bwana asifiwe. Haleluya. Usidhani hali yako Mungu hajasikia. Unajua unaweza kuwa umeomba mpaka umeona kama Mungu hasikii. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja? Unaweza kulilia Mungu mpaka uone kama ni kama hasikii. Na hakuna kitu ngumu kama kuongelesha mtu hasikii. Bwana asifiwe. Ama saa zingine hata ukiongelesha mtu uone focus yake haiko kwako ama hasikilizi, huwa unakata tamaa, si ndio? Lakini Bwana hapa si kwamba hasikii. Haleluya, tuko pamoja? Si kwamba hasikii, amesikia kilio chako. Amesikia, ameona na ameona na atatenda. Haleluya. Tukirudi hapo katika 40, is it 42 from verse 13. Nasema Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu kama mtu wa vita, atalia na nyeke kwa kizungu. Shall go forth as a mighty man, he shall stir up jealousy like a man of war. He shall cry, lo, he shall prevail against his enemies. Hallelujah. Bwana hapa ameongea kwa sababu si kwamba hakuwa anaona wana wa Israeli wanateseka. Bwana asifiwe. Si kuwa ya kwamba haoni yale wanapitia. Bwana asifiwe. Lakini hapa anasema ya kwamba nitaamka kama simba. Haleluya. Bwana ako tayari kuamka na kufanya jambo kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Kama ni mimi ningesema amen. Na amen kubwa. Haleluya. Bwana ako tayari kufanya jambo kwa ajili yako. Amen. Ndio uweze kufikia hatima yako. Ndio uweze kufikia kile ametuahidi. Amen. Haijalishi kama unaonanga kama hasikii, endelea kulitia jina la Bwana. Endelea kufuatilia kile umeamini. Amen. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli wanaangalia, wanaona ya kwamba hii hali imetuzunguka. It's like impossible. Ni kama hatuwezi. Wakiangalia upande wanaona Wamidiani. Wakiangalia upande huu mwingine kuna maadui. Haleluya. Wakiangalia mbele kuna maadui. Wakiangalia kwa sababu wanashindwa, watarudi aje katika nchi yao? Haleluya. Watarudi aje? Watafika aje katika nchi ya Kanaani? Watarudi aje? Bwana asifiwe. Kuanzia mstari wa mlango wa 45 ama ya wana wa Israeli, unakuta ya kwamba Mungu amefanya jambo na hata ameamurisha wafalme waweze kufanya jambo kwa ajili yake, kwa ajili ya watu wake. Amen. Mstari wa mlango wa 45 inasema ya kwamba hili ndilo asemalo Bwana kwa mpako wa mafuta wake Koreshi, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume kutisha mataifa mbele yake na kuwavua wafalme silaha zao, kufungua milango mbele yake, ili kwamba malango yasije yakafungwa. Bwana asifiwe. So Bwana Mungu ameanza kutenda jambo, ameanza kufanya jambo, kwa sababu already wana wa Israeli walikuwa wameogopa sana. Hata kama Mungu amezungumza, amesema tutarudi, tutarudi namna gani? Kwa sababu tumezungukwa na hali ambayo haieleweki, tumezungukwa na maadui. So kufika huko tutarudi aje? Unajua kitambo wafike Babylon walikuwa wametekwa na mfalme ambaye mwenye nguvu wa Babiloni.
Lakini hapa kurudi, watarudi aje? Lazima watumie njia. Haleluya. Na lazima na sisi tutumie njia. Bwana asifiwe, kufikia mahali ambapo tunataka kufikia. So Mungu anaahidi ya kwamba nitafanya hata milima na vilima ziweze kuwa flat. Hiyo ni hali gani ambayo inakaa milima katika maisha yako? Bwana asifiwe. Kuna hali ambayo inatupata inakaa kama mlima, mlima kama mlima wa Ngong Hills. Ama kama hiyo mahali nimesema sisi tunapitia. Unajua saa zingine tukifika hapo tunaambiananga siku moja itaisha. Haleluya, lakini hujui itaisha aje. Bwana asifiwe. So tunaangalia hiyo mlima, tunaitanga mlima gani? Lakini ukifika hapo lazima upande huo mlima ndio ufike kwako. Bwana asifiwe. So katika milima na vilima ni ngumu, unafikiria kwa mawazo yako ni ngumu kwa mwanadamu. Inakaa kama kwamba ni ndoto. Na kuna hali katika maisha yetu inakaa kana kwamba ni ndoto. Bwana asifiwe. Sijui ni hali gani imekupata wewe, unaona ni kama kawaida. Unaona ya kwamba hakuna wakati itabadilika. Niko hapa kukuelezea na kukupa tumaini kwamba inawezekana.